Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Pointi tatu za leo ni muhimu zaidi ya sana.
Ni lazima hiyo, kama kufa na binadamu ni lazima.
Kikosi namna ambavyo mwalimu amekipanga unakionaje?
Hakina shida.
Wapi aboreshe?
Umesikia bwana? Hakina shida. Sio kama wale upata mseleko wale EF. Leo sio vile kabisa leo. Leo watu tumekuja kununa hapa, sio mchezo. Si umenielewa? Hakuna mzaa mzaa kabisa leo hapo. Na ukibisha nitafute nikitoka na hapo.
Baada ya dakika 90 nikutafute.
Hata shida hamna.
Ngapi ngapi?
Nini?
Ngapi ngapi?
Kwani pointi tatu ina goli ngapi?
2, 3, 1.
Moja sio pointi tatu? Sikiza nikwambie, unajua?
Hesabu zinaanzia 1.
Sikiza nikwambie, ukutana timu ngumu. Ukipata pointi tatu kwanza nashukuru Mungu. Sio umeelewa? Ukipata moja, sawa bwana. Bwana, ukipata mbili, sawa bwana. Ila leo sisi tukimtia goli tatu tumevuka kiwango. Umeelewa bwana? Lakini ikiwa stani kabisa leo, yule mbili anavaa leo. Kwa sababu taka kule Feisal alishika hivi, leo atashika kiuno leo. Bala itaifanyika leo Feisal atashika kiuno leo. Si umenielewa? Kwa hiyo sina sasa na kikosi changu. Mimi niko makini kabisa. Naomba tu muda ufike nikaangalia hapo.
Shukrani.
Si umeona wenyewe wananchi walivyojaa. Yaani Yanga hawana dogo kama Wazaramo wao unaambiwa. Yaani nakwambiaje?
Hawana baya.
Yaani Wazaramo wanaambiwa hey, mtoto anatailiwa mmoja tu ngoma tisa. Hata sisi tuna shida. Yanga hawana tabu bwana. Wewe vipi bwana? Hatuna mbambamba. Si umenielewa? Sawa bwana. Itakuja Tokomile hapo, itakuja Seketule, itakuja Mankwaju Ngoma, Mkinda, yani vurugu mechi. Mtoto mdogo tu atailiwa, hata sisi tuna dogo bwana. Ndio tulivyosie. Angalia hivyo hivyo mpaka sehemu ya kupita hakuna. Si hatuna shida.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.